Mambo vipi? Naitwa Chuma. Karibu katika Toxic Love. Leo niko na mwanadada mrembo kabisa, anaitwa Cindy. Niko na bibie Cindy leo, tuna yetu ya kuzungumza kuhusiana na mambo ya Toxic Love, kuwazungumzia ex wetu na mambo kadha wa kadha. Kuna mambo mengi sana katika maisha yanatokea katika mahusiano, lakini tunapitia pia changamoto nyingi, lakini bado tunasonga mbele, tunapambana. So tuna mengi ya kujifunza, tuna mengi ya kuzungumza kutokana na hayo yote yaliyopita. Cindy, karibu sana Toxic Love.
Asante, mambo.
Poa kabisa bwana, naamini kwa urembo wako umepitia mengi pia katika mahusiano.
Ah, yeah. Sitakuwa muongo, ni mengi lakini sio sana.
Sio sana?
Yeah.
Hivi unajua kuwa mabinti warembo pia kama nyinyi hamuaminiki sana katika mahusiano? Yaani kwa mara ya kwanza mnakuwa muaminiki sana na wanaume. Unafahamu hicho kitu?
Kwa nini? Mnahisi kama tuna wengi?
Licha ya wengi tu, yani kuna ile kwamba huyu sijui.
Ah, mnani uoga wenu tu.
Ah, uoga wetu tu kumbe. E bwana, popote ulipo, sometime kumbe unakuwa ni uoga wetu tu. Jitusue mzee, ingia kati, mtoto anaweza kakuelewa. Hebu niambie, wakati mwingine unaweza ukaanzisha mahusiano alafu ukagundua kwamba huyu mtu hajiamini. Unajua watu ambao wanajiamini watu wenye hela tu. Kwa watoto wazuri kama nyinyi. Mtu ambaye atapata za elementary bado atakuwa katika ile situation ya 50-50 yani. Wivu mwingi. Unaongea na nani? Hebu nione simu. Unajua vitu kama hivyo. Ni kweli eh? Ya, sasa hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia kwamba muaminiki sana sana kwa sababu baby uko wapi?
Ila huo uoga muda mwingine sasa unakuwa mbaya. Yaani mtu anakuchunga mpaka ni yaani unajiuliza huyu kaka hajui kama anampenda au la. Kwa hiyo ni uoga haupaswi jamani.
Sasa si uzuri wako, unaambiwa abiria chunga mzigo wako, kwa sababu kuna ile kwamba mtu anafikiria hivi mimi nampa nini huyu? Afu kuna mwamba sasa hivi kutoa milioni kama vocha haoni tabu.
Chapu.
Hivi akienda huko inakuwaje? Na huyu mbona anastahili kupewa milioni kila siku? Mimi nampa nini? Mwezi mzima sijampa hata laki, inakuwaje?
Na ndio utakuwa utafute sasa, pambana.
Of course ni challenge nzuri kuwa na binti mzuri kama wewe kwa wanaume, kumpa challenge ya kuweza kutafuta zaidi pia. I appreciate that, lakini pia wakati mwingine wanaume tunapambana lakini bado mambo yanatukaba sana mpaka mwisho wa siku tunajikuta tunaona da, bora tung'ang'anie kwenye simu na chati na nani kwa sababu ninapambana na ninapambana sehemu mbili, huku na huku. Yeah. Of course, what's your body count?
Nikudanganye nikwambie ukweli?
Kwenye kipengele hichi wanawake wengi hawapendi kusema ukweli.
Mi kwangu ni 3. Na nimekuambia ukweli.
Kweli?
Kweli.
Kwani body count kwa mwanamke imekaaje? Kwani ikiwa kubwa sana inakuwaje?
Wengine ni fahari, lakini wengine sio fahari.
Kwako ni fahari au sio fahari?
Sio fahari.
Sasa huoni kwamba unaweza ukaniongopea kwa sababu sio fahari?
I mean, unanibana kwenye engo. Hamna, ni kweli lakini body count yangu ni 3. Sijadanganya.
Najaribu kutafakari labda pengine ni mgumu sana au vipi, kwa sababu wakati mwingine tunasema
Kwanza mimi sio mkubwa kiumri. Ndio labda ninaweza kusema hiyo ni sababu nyingine kwa nini body count yangu ni ndogo.
Kutokana na the way you are. Unajua wanawake tunasema wanakuwa haraka sana.
Kweli.
Ya, kwa hiyo kutokana tu na jinsi ulivyo kwenye mahusiano wewe ni mkubwa. Kiumri unaweza ukawa kweli mdogo, lakini kwenye mahusiano ni mkubwa. Kwa hiyo unafaa hata mzee wa miaka 60 anaweza akatia nanga hapo, akarusha kamba. Of course ndio iko hivyo. Lakini issue inayokuja ni kwamba kwa nini wachache? Labda kwa sababu ya ugumu. Ninaposema ugumu, kuna changamoto sana ambayo wanaume wanakutana nazo. Mnaweza mkaanzisha mahusiano, lakini kwenye kile kipengele kile kikifika, mambo yanakuwa magumu sana. Kwa hiyo inawezekana labda umenusurika sana au ni vipi?
Na mimi kwa kweli mpaka kunipata. Kwanza yani Uniteke akili, uniteke moyo, uniteke nafsi, kila kitu. Ndio nitasema ni huyu mkaka naweza nikambless. Lakini la sivyo, tutabaki tu kuulizana kwenye simu, we nani, we nani, we nani, umekula sijala, hivyo yani. Lakini mambo mengine hatutofika huko.
Okay. Of course inatakiwa akushawishi. Unatakiwa upate ushawishi wa kutosha. Okay, iko ni kitu kikubwa sana na ni kitu kizuri. Wanasema wanawake pia wanaamini kwa kusikia, wanaume wanaamini kwa vitendo. Mwenzako anataka vitendo, unataka kusikia zaidi, kushawishiwa. Hapo ndo mvutano unapoanzia. Huyu asi, huyu chanya. So mvutano.
hatari
Lakini pia nilitaka kufahamu kwamba ni mahusiano mangapi umepitia mpaka sasa hivi, ukiachana sasa, kuna ambao ulikwepa mishale hiyo, kuna ambao au watatu, afu kuna zaidi ya watatu maybe. Yapo kama mangapi hivi mahusiano?
Mahusiano yangu tuseme ambayo kidogo nilikuwa serious 7. Ila unajua kuna ile mnaongea tu kwenye simu hamjawahi kukutana, inahisi inazidi 7. Tukiongelea na serious na unserious relationships. Lakini serious tukakutana, tukapanga hata mipango ya mbeleni, 7.
Okay. Hii katika hiyo 7 ni watu ambao kabisa unamuita baby, unamuita mpenzi, Mume, okay.
mume.
Na kuna wale sasa wa vizinga wale. Wapo kwenye hiyo 7 au tu umewaweka pembeni?
Au wanaongezeka zaidi ya 7. Tukisema kwa tukijumlisha na vizinga ni zaidi ya 7.
Bwana, kuna wale wenzangu na mimi wa kupigwa vizinga. Yaani kuna sometime mambo vipi, uko poa, baby nitumie vocha hapo, kumbe unajazwa mzee mzima, unaingia unatuma vocha, kumbe mtu ana mpango nayo. Hivi vitu ni vipo na ni kawaida sana, ndio sehemu ya maisha yetu, maisha yanakwenda. So kwa upande wa Cindy anasema wako wengi, kwa hiyo usipanic, tulia hapo hapo. Wewe hujatajwa, usije ukasema kumbe ni wewe, tulia. Bwana Cindy, hebu niambie.
Naam.
Mapenzi ulianza lini rasmi? Mahusiano, sijui niseme mapenzi.
Naweza nikasema nilifungua mlango wa kuwa na mpenzi nilipokuwa darasa la 6. Ile haikuwa serious. Unajua ile anakuletea peni, anakuletea ufutio, mnashikana mikono. Yaani sio mapenzi kivo, ila kuna kauchumba hapo.
Yaani kwamba ule mchumba wangu lakini mshikaji, kuhadisiana sana hiyo. Chochote kitakachofanyika ndio kumhadisia mwenzio.
Kabisa. Likizo shule tukifunga nakuja nyumbani, naenda kwao.
Na huyu alikuwa ulikuwa unasoma naye au alikuwa Mlikuwa darasa moja.
Yeah, nilikuwa nasoma naye. Yeah.
Okay, na ulipata changamoto gani ukiwa na mahusiano yako wakati huo? Mnasoma darasa moja alafu hivyo?
Kwa sisi wa Afrika nahisi kila mwanamke ata reflect kwa ile, yani haturuhusiwi kuwa na wapenzi au wachumba mpaka ufike miaka fulani hivi, labda kwenye 18, 17 hapo. Sasa mimi ilikuwa tatizo kwa sababu labda tukifunga shule ile nataka kumuona, nasema Mungu wangu naaga hii nyumbani, naendaje? Kwa hiyo nilikuwa nasingizia sana, tusheni mama, au naenda kwa fulani kusoma. Alafu yani ilikuwa changamoto fulani kwa sababu nilikuwa sipati uhuru wa kuwa naye. Kwa sababu ya mazingira ya nyumbani.
Lakini pia mlikuwa mnakaa umbali gani kutoka mnapoishi?
Mbali sana. Yeye alikuwa akishua, alikuwa anakaa Msasani. Mimi nilikuwa nakaa Tabata. Kwa hiyo ilikuwa ni mbali kidogo.
Lazima upande gari, daladala.
Lazima nipande gari. Imagine mtoto darasa la 6. Natoka nyumbani mapema mpaka Msasani kwenda kumuona mchumba.
Kuna kitu hapo nakiona, kuna vitu ambavyo pengine tunakuwa navyo tangu utotoni, umevishwa labda ulikuwa penseli, futio na vitu kadha wa kadha ulikuwa unavipata. Hii imekujengaje kwenye mahusiano yako ya juu? Bado ina hiyo hali ya ku ofa nyingi ili uweze kuingia kiasi hicho mpaka udanganye nyumbani nini? Inawezekana ushawishi ule ulikuweka sawa.
Unajua mwanamke nature ni nature. Mwanamke ni mwanamke siku zote. Hata kama dunia ikamfunza vinginevyo, lakini mwanamke ni mwanamke. Mimi napenda kuongwa. Na sio tu pesa, hata zawadi. Yaani napenda kuona mwanaume wangu. Hiyo kwangu mimi naona it's a form of caring. Yaani unavompa mchumba wako leo unamnunulia tuseme raba, kesho unamnunulia labda top, kesho kutwa unamnunulia labda jeans. Hiyo it's a form of caring. Kwa baby nataka nikuone unapendeza. Baby nataka nikuone unakula. Hivyo.
Nikuulize swali. Kuna mwanaume mmoja sasa anajitokeza, huyu mwanamke Eti mwanamke, mwanaume amini, huyu mwanaume ni mwanaume fulani hivi mtolo mdaki handsome, nikitumia lugha hiyo utanielewa. Huyu mwanaume anatokea labda anakukea, anakupa vitu kama hivyo na nini, lakini mwisho wa siku labda haleti kabisa mambo ya mahusiano, anaweza akakutesa sana.
Kabisa. Ah, wanatesa sana.
Wapo wa hivyo?
Wapo. Yaani ni kama anakutaka kutaki.
Yaani anakutaka afu akwambie yani.
Anakupa kila kitu mpaka unazama, binti unazama, unasema huyu siwezi kuishi bila yeye, afu anakwambia hakutaki. Au anaweza hata sikwambie. Lakini yani anakaa mbali na wewe. Hata muda mwingine anaweza kwambia mimi na mchumba, afu bado anakukea nini.
Hapo ndio inakuwa nakwenda nakwenda aya, kakosa pale.
Oh, yeah.
Sio poa.
Sio poa.
Kumbe pia wanaume pia wanawatesa wanawake kwa namna fulani.
Sana.
Lakini tuje sasa tuzungumzie kuhusiana na wewe kuwa na mahusiano ya namna hii, yani tuseme ni sijui niite mahusiano ya chini chini, yani ya kwako wewe mwenyewe binafsi. Pengine labda mtu kama huyo au watu ambao labda hata uko nao mbali, lakini unaweza kuwa na mtu unamkubali to the maximum, lakini hamjawahi kuwa na mahusiano. Lakini wewe kabisa, yani kuna muda unakaa unamwaza kabisa, ise yule kaka. Yani yule kaka. Ushawahi kuwa na mahusiano ya hivyo ya kwako peke yako?
Of course, yeah. Shawahi.
Na yashakuwa kama mangapi hivi kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka moja. Nishawahi kumkubali kijana fulani hivi kwa jina sitomtaja.
Moja. Ndio.
Yaani nilimpenda yule mkaka jamani. Uf. Lakini sema ndio hivyo. Sijawahi kumwambiaga na hajui mpaka leo.
Mwanangu unafeli wapi? Bwana unafeli wapi? Hebu fanya jambo hapo mambo yaende. Huwezi jua, lakini kabla sijamshawishi jamaa, una mahusiano?
Sasa hivi niko single.
Mwanangu unafeli. Yaani unafeli. I say. Anyway, tuje sasa kwenye, twende mbele zaidi. Kuna ambaye ulishawahi kuwa katika situation hiyo na ukamwambia?
Yeah, isha kutokea.
Kipindi gani?
Nilishindwa kipindi nasoma.
Ah, okay.
Ila sema sikuenda direct, nilimtumia rafiki yangu aenda kamwambie.
Ah, nenda kamwambie
jinsi ninavyompenda. Hivyo hivyo.
Eh, bwana, hiyo ilikuwa kama Diamond hiyo, hatari sana. Sasa jamaa ilikuwaje? Alirudisha majibu positive au negative?
Yeah, namshukuru Mungu alirudisha positively. Tukadate.
Akuvimba mwana?
Ah, kuvimba muhimu. Alivimba, wewe unatongoza na damu usivimbe.
Afu mtoto mzuri. Na ilikuwaje sasa hiyo kwa upande wake kipindi cha mahusiano? Hakukuwa anakusumbua au mahusiano yalikuwa poa tu?
Kwa sababu mara ya kwanza unajua ile mtu yani haamini yani udema amekuja kumtongoza kweli, kitu kama hiko. Kwa hiyo ilikuwa kama vile yupo kama hayupo, yani mguu mmoja ndani mwingine nje. Ilikuwa ngumu kwangu, lakini nilichukua muda kidogo kumconvince kwamba hivyo nampenda na ni kweli nataka kuwa naye.
Kuna kitu najifunza hapo, wanaume wenzangu popote mlipo, ndio maana hatutongozi na wanawake. Kumbe tukitongozwa tunaanza kuvimba, tunakuwa tujiamini. Hiki ndio kitu ambacho kimetokea kwa jamaa. Huenda aliona kama vile haukuwa serious au pengine alivimba tu akaona kama yeye ni mzuri sana maybe na vitu kama hivyo. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana kwake kwa wakati huo?
Alikuwa ni anachekesha. Mimi napenda kucheka. Kwa hiyo yani nikikaa na mtu ambaye ananichekesha, nafurahi sana.
Cindy yuko single, moja ya kodi kashaitoa hapa. Anapenda kufurahi, anapenda kucheka. Kwa hiyo zingatia hilo, kama ukiweza kumaintain hilo unaweza pengine inaweza ikawa mpaka ndoa. Anyway, ulishawahi kuwa na mahusiano serious actually, si ndio?
Yeah.
Leo nataka tuyachimbe zaidi ya mahusiano serious ambayo umeweza kuyapitia. Kwa maana hiyo uko na ex, unaye.
Yeah.
Ni mwanadada ambaye unamiliki ex mjini.
Yeah.
Huyu ex actually hatumtaji jina, lakini inawezekana hata akawa anajitambua, anajijua. Nipe kwanza vigezo vya ex mpaka wewe unasema huyu ni ex wangu. Vigezo ni vipi hasa?
Kwanza
Au una ex wangapi kwanza? Alafu nipe tupe na vigezo, kwa sababu kama vikifanana wote si wanakuwa ma ex. Ehe. Uko nao wangapi?
7 kwa hao nilokuwa nimedate nao.
Ah, okay. Kwa hiyo hapa tutazungumzia wote 7. Nataka yule the top.
Ah, kuna huyo mmoja huyo.
Ah, huyo sasa ninataka vigezo vya huyo.
Kitu ambacho kilinifanya mpaka niachane naye. Kwanza alikuwa tuseme haelewi anachokihitaji ndani ya maisha au ndani ya mahusiano.
Yeye alikuwa ni mtu ambaye anapenda kusikiza maneno ya watu sana kuliko maneno yangu mimi. Mimi nikimwambia nakupenda, akienda huko mtaani wote akimwambia si nakupendi, anayachota mtaani, anatembea nayo. Sasa hiyo kitu kilinikera kwa kweli. Kwa hiyo nikasema basi kama umeamua usikilize ya dunia, nenda kwa dunia, mimi achana na mimi.
Bwana, wanawake pia wanapitia mengi sana katika mahusiano.
Tukaachanaga kihivo.
Ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinasikitisha. Ex, popote ulipo umezingua.
Yeah.
Lakini niambie ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia maisha ambayo umeishi naye kwa wakati wote?
Mahusiano siku zote ni kati ya watu wawili. Usijikoroge ukasema nina best friend, ngoja nikamwambie kuhusu mahusiano yangu, namshirikisha vyote kuhusu mahusiano yangu. Nina mtu fulani yuko karibu na mimi, nina watu fulani wako karibu na mimi. Mchumba wangu akinipiga nitaenda kuwaambia. Mchumba wangu akininunulia ua nitaenda kuwaambia. Hiyo kitu ina positive side na negative, na most people wana suffer. Kwa hiyo ni negative ni kubwa kuliko positive. Mahusiano ni kati ya wewe na mwenza wako. Usishirikishe dunia ukafikiri ni sifa. Mchumba wako anakununulia chocolate, unasema jamani, nana labda Ashura, njoo uone chocolate yangu imenunuliwa na mpenzi wangu, si nini. Wewe hujui na moyo wa Ashura unasemaje. Kwa hiyo hivyo mahusiano ni kati ya wewe na mwenza wako. Hiko ndio kitu ambacho nimejifunza.
Bwana, ni kitu kikubwa sana Cindy ameongea na ni kitu kinaleta maana kubwa sana. Labda niongezee tu kwa faida yako wewe mtazamaji, na utaniandikia hapo kwenye comment kitu gani unachofikiria kuhusiana na swala hili. Katika mahusiano siku zote mahusiano ni ya wawili baina yenu nyinyi. Wakati mwingine tunapelekwa sana na mambo ya kidunia au fikra za kidunia kwamba mpenzi wako unatakiwa umfanyie nini akufanyie nini. Kumbe wakati mwingine kuna mapendekezo unique ambayo watu wanakuwa nayo. Ni siri yenu nyinyi wawili, hautakiwi kuexpose kwa wengine. Mwingine ana mtazamo tofauti, lakini nyinyi mna mitazamo tofauti. Unapomhusisha mtu wa tatu akikupa mtazamo wake, hiki kitu kinaweza kikakupelekea ukaharibu mahusiano yako. Make sure mnakubaliana nyinyi wawili, usishauriwe na mtu yoyote katika mahusiano yako. Chunga sana hilo na utaweza kuokoa mahusiano yako. Hiki ni kitu ambacho Cindy ameweza kujifunza na ni kitu kikubwa sana, na hiki kitu pia ni kwa faida yako wewe mtazamaji, basi hakikisha unazingatia hilo. Lakini kitu gani kizuri zaidi ambacho unakikumbuka mpaka leo aliweza kukufanyia au mliweza kufanya naye?
Ex wangu alikuwa ana umri mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo mara nyingi nikiwa nikikosea huwa ananiambia, yani ananichukulia kama mtoto. Unajua mtoto akikosea huwezi kumwadhibu sana kama mtu mzima akikosea. Kwa hiyo hiyo nilichukua kama advantage. Kwa hiyo nikikosea, yani inakuwa kama kosa sio kosa yani. Hivyo au mtoto ngoja tu niachane naye, ngoja tu nimsamehe.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kitu gani kibaya ambacho unakikumbuka
Kwenye hapo hapo naweza nikasema yani sasa kwenye kunichukulia kama mtoto ilikuwa inapitiliza sasa. Yaani kuna wakati hata akipanga vitu vyake anasema ah, wewe bado mdogo, siwezi nikakushirikisha hivi vitu. Kwa hiyo kitu ilikuwa kwa kweli kwangu mimi ilikuwa ni disadvantage ya kuwa mdogo.
ulikuwa unakosa sifa ya kuwa kama mama mwenye nyumba?
Ehe, nilikuwa naonekana kama mdogo wake sasa.
Okay, ilikuwa too much.
Too much.
Lakini kuna kitu chochote kizuri ambacho unakikumbuka aliweza kukufanyia na hujakipata mpaka leo katika mahusiano yako yote 7 ambayo umeyazungumza?
Kitu kizuri naweza nikasema hajawahi kunicheat huyu mkaka. Na mpaka sasa hivi sijawahi kuchitiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo hiyo ni tuseme mashallah kwangu mimi. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Kuna watu pale wameguna, watazamaji wengine wameguna pale. Hebu niambie, niandikie kwenye comment, ni kweli Cindy hajachitiwa? Wanaume wanajua.
Ni kweli.
Cindy anasema hajawahi kuchitiwa katika mahusiano yote 7. Inawezekana Cindy ni fundi sana au Cindy anajua jinsi ya kumhendo mwanaume
Au inaweza kuwa nimechitiwa alafu sijajua.
au hajajua. Pia ni kitu kizuri.
Yeah, hiyo ni kitu kizuri pia.
Kwa hiyo inawezekana yeah, okay.
Inaonyesha unaniheshimu. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana hata yule alikuchiti lakini haujajua.
Yeah.
Okay, so hilo ndo kubwa ambalo Cindy analikumbuka zuri na halijawahi kumkuta hata siku moja. Lakini pia kufumania labda message au kuhisi kwamba mwenzangu ana date na mtu mwingine, kwako hiyo hujawahi kukutana nayo?
Mimi sijawahi Kupekua pekua. Yaani mi ni mtu ambaye napenda sana kutunza amani yangu. As long as unanipa nachokihitaji, unanihudumia navyohitaji, mimi hata simu yako sitojua hata password. Labda nijue password basi tu kwa sababu mimi ni mpenzi wako, lakini useme nachukua naanza kukagua huyu nani nampigia huyu sijui nini. Hapana, mimi sina mapigo hayo.
Kitu gani kibaya ambacho aliwahi kukufanyia na mpaka leo hujawahi kufanyiwa hicho kitu? Tulisema kizuri mwanzo, eh?
Mhm, hajawahi kunicheat.
Kipi sasa kibaya?
Naweza nikasema labda turudi kwenye sifa ya mara ya kwanza niliyoisema ya mimi kwa mdogo. Yaani ilikuwa kama dharau sasa. Hata nikiwa natoka labda natoka naye, yani alikuwa anaifanya kama mtoto sana yani. Yaani mtoto sana mpaka muda mwingine nilikuwa najihisi very inferior nikiwa na yeye.
Na hicho kitu hujawahi kufanyiwa mpaka leo?
Sijawahi, na yeye ndo wa kwanza na wa mwisho. I hope.
Okay, sawa. So Cindy amekuwa jamani, kwa hiyo yote next anatakiwa azingatie hilo, mpe nafasi yake, lakini pia mdekeze. Kuna sometime pia ni mtoto vile vile anapenda hiyo kitu, lakini kuna engo fulani ni mtu mzima. Kwa hiyo unatakiwa kuzingatia hilo.
Ndiyo.
Of course, ni kitu gani ambacho kinakuchukiza sana kwa wanaume ukipendi by general, yani kwamba wanaume kutokana na experience yako, wanaume bwana huwa wanazingua sana kwenye jambo fulani?
Kitu ambacho sikipendi ni pale mwanaume ambaye anaamsha hisia za mwanamke without kuwa na malengo ya kuwa naye milele au malengo ya kumuoa. Unakuta mwanaume anamtongoza mwanamke, anatumia nguvu nyingi mpaka mwanamke anazama. Alafu baadaye anakuja anamwambia, ah, nilikuwa najifurahisha tu yani.
Wanaume, hebu niandikieni hapo kwenye comment hapo inakuwaje hiki kitu.
Nilikuwa napita tu.
Wakati mwingine wanaume huwa inafika kipindi wanakupoteza malengo baada ya kutumia muda mrefu sana kukushawishi. Unaamini hicho kitu?
Kwa nini upoteze malengo?
Pengine labda umekuja
Na unapoteza malengo, nikishakupenda unapoteza malengo. Kwa nini usipoteze?
huyu kanipenda tu kwa sababu fulani. Nilitesti kwanza sound ikakataa. Nikajaribu hela kama alikuja hivi akasita. Hey, nilivyokuja kumnunulia kitu fulani kajaa mazima. Kumbe huyu amependa hiki nilichompa, sio kile ambacho.
Hasa hapo ndo mnapokosea, overthinking. Labda mimi nilipenda jitihada zako.
Lakini mimi nimesema tu sio kwamba wanaume wanakaa wanafikiria hivyo, ila kuna nini psychological fulani inakuwa inajitengeneza labda hivyo kwamba mwisho wa siku anajiona, yani unajua kuna ile kuna mtu kuna muda anatamani kujiona bora kwako without anything. Kwa hiyo anapotumia ushawishi, ushawishi inafika kipindi ule ushawishi unatakiwa ublock baadhi ya vitu visijitokeze ili usije akatafsiri ubora wake unategemeana na vile vishawishi.
Hiyo ni ngumu.
Kwa mfano sasa hivi hapa mimi labda mimi nimekupenda lakini sijakuonesha kama nakupenda, si ndio? Alafu wewe ukaanza kuniletea labda pigo fulani labda za kunishobokea nini nini nini, alafu ndo nikakutongoza. Kuna namna utahisi huyu kanipenda kwa sababu mimi ndo nimemshobokea, lakini sio kwamba. Kwa hiyo wewe unaweza ukajiona kwamba by nature wewe sio bora kwangu, ila kwa sababu ya kitu fulani au licha ya kushoboka.
Sasa
Kushoboka ni kawaida. Tuchukulie mfano labda umekuja labda umeniambia Chuma nimekuletea sandals hapa, Chuma nimekuletea vest. Yaani unaonesha tu appreciation kawaida, lakini mimi nakuja na tafsiri kama inaniamsha feeling kiukweli, na naweza kweli nikakupenda kweli kweli, umenishawishi. Lakini kwako inaweza ikawa inajijenga tofauti. Nikija sasa mazima ndo nakupenda wangu wangu tena nakupenda to the maximum, yani nakuja na kusumbua,
Kwamba nimekupendea sendo. Yaani nimekupenda.
yani mimi wewe ukachukulia, hautochukulia direct, ila kwa tu kuna ile mindset kwamba wewe sio bora bila sendo, bila zawadi, yani actually bila vizawadi, yani wewe bado sio bora. Inaweza psychology yako inaweza ikajijenga hivyo. Unaamini hicho kitu?
Naamini, lakini overthinking nayo ni mbaya, unajua kwenye mahusiano.
Hapo mtu hajafikiria, ni saikolojia tu. Mimi nimesema mtu atoka atasema ai, yule kanipendea sendo nini, kanipendea vizawadi. Hatofikiria hivyo. Ila kuna ile psychology kwamba unakuja na result, yani mtu anasimama hivi kabisa na majibu kwamba nikikaa mimi na wewe ubora wangu pamoja na zawadi nazokupa, lakini sio mimi kama mimi.
Mimi huwa napenda mwanaume mwenye jitihada. Napenda mwanaume ambaye anaonyesha nia ya kweli. Kwa hiyo mimi sijajua kwa wewe utafikiriaje, labda nimekupendea sijui umenipa sendo sijui, lakini mimi ninachokupendea Ile sijakata tamaa, namtaka huyu na nitampata. Iko ndio ninachokitaka. Yaani a man who is a man. So mwanaume anarusha mshahara wa kwanza, kaona hajapata anaondoka. Hapana. Like you have to show that you want something.
Mambo ya kujaribu upende. Lakini kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa wanaume? Wanaume wanakufurahishaga wapi?
Napenda mwanaume ambaye ni gentleman, mwanaume ambaye ni mwanaume, yaani mwanaume ambaye yaani haambii cha kufanya ili amfurahishe mwanamke wake. Unajua kuna wanaume wengine yaani unamwelekeza kila kitu.
Mimi nataka wanaume wote sasa, sifa ya wanaume wote unaoipenda.
Kwamba wewe Iko wanaume ambao wana
Mfano mimi nikupe sifa ya wanawake. Wanawake bwana, kila mwanamke ni mtamu.
Unataka kunibana kwenye
Hiyo ni sifa ya wote. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Ila tu kuna kitu sasa kinachokuja katika mahusiano, mtu fulani, kuna ladha fulani inaongezeka ya zaidi ya hapo. Hiyo ni sifa ya kila mwanamke. Hakuna mwanamke huyu kusema hivi kusema hivi. Yaani ikogo hivyo. Inawezekana wengine wame nani tofauti. Ndio maana wanasema unabadilisha wanawake sana. Kila sijui nini ni ile ile tu. Sijui utamaliza mabucha nyama ni ile ile. Ya. Kwa hiyo ni sifa ya wanawake wote ambao ni nzuri. Wewe kwako nzuri ni ipi kwa wanaume?
Providers ni wanatoa hela. Napenda wanaume ambao wanatoa. Sio napenda wanaume wote wanatakiwa, kama huna unatakiwa uwe nayo. Uwe na sifa ya kutoa hela.
Asiyetoa hela mwanamke. Hiyo Cindy kasema.
Asiyetoa hela tunamvalisha sketi. Sema tu ndio wengine wanatoa nyingi, wengine wanatoa chache, lakini uwe unatoa pesa.
Kama shilingi ngapi sasa?
Inategemea na mwanamke wako.
Kwa hiyo wewe, mimi nataka tuzungumzie, wewe tega sikio kwa makini hapo, nataka kurusha ndoano.
Monthly allowance tuseme month kwa month.
Sema ukweli Cindy. Hey.
Ambayo inahisi ya kuonea huruma 300,000. Hapo nimekuonea huruma, yani hivyo nakuonea huruma.
Walinzi mnaofanya kazi ya ulinzi, mshahara 150,000, kaeni pembeni.
Hapana, sitaki walinzi.
Hutaki walinzi? Sasa mwingine ana malengo na ana nia nzuri, ana moyo mzuri, ana care, ana sifa zote kasoro hela tu. Bado hana vigezo.
Yaani hapo nimeshasema 300,000 na kuonea huruma. Kwa hiyo napokea kuanzia 300,000 na kuendelea. Ukija na 260,000 sikupokei.
Bado vizawadi zawadi hapo.
Bado hapo kuna vizawadi, vinguo, nguo, nini, hela ya kusuka pembeni.
Jipange.
Hela ya kodi pembeni. Hiyo 300,000 ni kwa ajili yangu tu mimi mwenyewe. Baby chukua hii.
E bwana, usipokuwa na hela watoto wazuri utabaki kuwaita mashemeji.
Kwa kweli, utakula kwa macho.
Noma sana. Kabisa, utakula kwa macho. Cindy ndo kashasema msimamo wake uko hivyo. Inawezekana kwako ikawa ndogo sana, inawezekana ikawa kubwa, lakini Cindy ameongea tu ukweli wake na uhalisia wake. Lakini kadri unavyozidi kuchelewa anazidi kupanda bei, thamani inapanda.
Kwa kweli. Maana nitapata kazi, maana sasa hivi nasoma, nikimaliza nitapata kazi na mshahara wangu ukiwa zaidi ya 300,000 lazima na mimi niongeze bei.
Ya, lazima utakuwa utademand zaidi.
Kabisa.
Unajua binadamu kadri tunavyopata tunatamani kuendelea kupata zaidi. So hiyo ndio nature ya mwanadamu. By the way, kuna kitu gani ambacho ungependa sana ungependa kuwaambia wanaume kwa ujumla, kitu ambacho tunatakiwa kuzingatia sana katika mahusiano?
Jitambueni, jielewe kwamba namtaka mtu fulani na nitampata mtu fulani na nitamtunza na nitazaa naye, labda nitamuoa, kila kitu. Yaani panga, ukimtongoza mwanamke hakikisha una nia ya kuwa na future naye. Sio unamtongoza demu kwa sababu tu umemtamani. Yaani hiyo haipendezi kwa kweli, inaumiza kwa sababu sisi wasichana tuna moyo mwepesi. Ndio maana mara nyingi nature yetu sisi ndo tunafuatwa, sio nyie, kwa sababu yaani ni rahisi sana kutushawishi. Sasa ukinishawishi mimi nikakupenda afu kumbe huna malengo ya kunipenda, I say haijakaa poa.
Inakuwa sio kitu kizuri.
Kwa hiyo ukimtongoza demu yote, sio tu mimi, ukimtongoza demu yote hakikisha una malengo naye. Hivyo.
Bwana, hii ni Toxic Love na tumeweza kujifunza mambo kadha wa kadha kutoka kwa Bibi Cindy hapa, ama mrembo Cindy. Nikisema bibi hiyo imekaa poa.
Poa.
Sio kwamba bibi. Si ndio?
Ndio.
Bibi iko ni Kiswahili tu. So Leo tulikuwa tumepiga naye stori mbili tatu, tumeweza kujifunza mambo kadha wa kadha. Naamini na wewe hapo ulipo kuna kitu umejifunza kuhusiana na mahusiano. Hii ni Toxic Love, tumeweza kuzungumza yale mambo yaliyotusibu, yanayotusibu katika mahusiano kiujumla, na tumeweza kupata kitu. Basi ulikuwa na mimi Chuma na nilikuwa hapa na Bibi Cindy. Natumia fursa hii kushukuru timu yangu walioko nyuma ya kamera, mchanganya picha wa kuitwa Cheche, huyu anaitwa Cheche, lakini pia niko na Tonito mchanganya picha pale kati, niko na Silvia pale. Kama kawaida timu nzima tumeweza kuwakilisha vyema kukufikia jambo hili hapo ulipo. Nikutakie siku njema, bye bye.